Si upande wa Agosti wa Kayola, si upande wa Young Africans. Vincent Aboubakar na cross nzuri. Top scorer wa Wagosi wa Kaya Coastal Union na top scorer wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Abdul Suleiman Sopu. Wachache wanafurahi Sheikh Amri Abeid na walio wengi wananuna. Anawaonesha Young Africans walichokifuata Coastal Union. Yanga wanakutana na mfupa kwenye rosti ya maini. Sheikh Amri Abeid Kaluta
Kazi nzuri ya Vincent Aboubakar, kijana mzaliwa wa Tabora, inamfikia Abu Suleiman Sopu, kijana mzaliwa wa Kilwa Lindi, Tanzania. Bila ajizi, tachi moja tu nyavu zinaitika,
anayekaribia kupata furaha kwa gharama ya timu yake ya zamani. Jackson Shiga na cross ya ndani, Sopu! This is the final. Abdul Suleiman Sopu kwa mara nyingine tena anachukua uzi wa mkonge na kushona midomo ya wananchi, akimrudisha tena kwenye heshima Juma Ramadhani Mgunda aliyeanzisha ndiyo anayemaliza. Hauelewi anawaza nini. Nasruddin Nabi haelewi nini kinatokea. Cedric Kaze amenyanyuka, Adam Kigoma Malima amelala chini kwa majonzi. Djigui Diara Screen Protector.
kiuno kikiwa kimeshikwa na Fiston Kalala Mayele. Aelewi kilichotokea. Ni mpira ulioonekana kama hauna madhara hivi kutoka upande wa kulia ukampita Juma Mashaban, kichwa cha mdondo sinzia kama kinaenda nje hivi. Abdul Suleiman Sopu unajaa katika kamba, kijana kutoka Kilwa anawapa furaha Wanatanga. Ni goli la kusawazisha Coastal Union Mangush. Kwa safari hii alizubaa na Fiston Kalala Mayele akapiga kichwa kile.
Abdul Suleiman Sopu!
Hat-trick!
Patrick!
Ni hat-trick!
Kwa mara ya kwanza ASFC final ikishuhudia mabao matatu kwa mchezaji mmoja. Abdul Suleiman Hamis Sopu anashindwa kujizuia. Musa George Mbisa, Fiston Kalala Mayele, uso wake unaonesha anachohisi moyoni ni machungu kwa Young Africans.
Ni Abdul Suleiman Sopu kwenye mpira ambao ulionekana hauna madhara, akaianza safari na kumuini Kibwana Shomari, akaupiga mpira ambao Djigui Diara alijitahidi kuzuia, lakini wapi, ngoma imekataa na kwenda kuitika kwenye nyavu. Ni huyu Yanga, sio dhidi ya Coastal tena, ni Yanga dhidi ya Abdul Suleiman Sopu, kijana Mtanzania anafunga hat-trick ya kwanza kwenye fainali ya saba.